Sana. Mungu wetu unaishi, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa neema uliyotupa jioni ya leo. Uwe pamoja nasi kutufundisha katika neema yako, na maombi tutakayoomba hapa, Mungu tusikie katika neema yako, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Pigia na Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Tuondoke, naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu tena kwa neema hii aliyotupa kuwa na ibada hii ya jioni, Evening Glory, siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2020. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako na tunakukaribisha, na pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake, wachungaji, mchungaji kiongozi na wainjilisti wote katika usharika huu pamoja na baraza la wazee kutupa nafasi ya kutumika pamoja nanyi katika madhabahu hii. Tunapokea kwa moyo wa unyenyekevu mno. Lakini niwashukuru pia watumishi wenzangu wote ambao tunatumika huku madhabahuni, mtumishi Samuel Kingazi na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Mbise pamoja na praise team na mtumishi wa kamera, watu tumekusahau kutaja. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakasujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kitabu cha Kutoka mlango wa 32, Kutoka mlango wa 32 mstari wa 9 na wa 10. Kutoka mlango wa 32 mstari wa 9 na wa 10. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa. Niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa. Tumalizie na Waebrania mlango wa 7. Waebrania mlango wa 7 na mstari ule wa 9 na wa 10. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tuombe. Mungu wetu, wewe ni mtakatifu mno, tunakushukuru kwa neema uliyotupa jioni ya leo. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa lile ambalo umekusudia kusema nasi. Asante kwa maombi tutakayoomba mahali hapa, ambayo utalihudumia kanisa lako na kutufungua. Tuweke huru kwa utukufu wako. Uwe pamoja nasi na unijalie mtumishi wako kusema sawa na Roho Mtakatifu utakavyoniongoza kwa kiwango ulichotaka mwenyewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Pigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tunaendelea kutazama juu ya utoaji wa sadaka katika majira mapya. Utoaji wa sadaka katika majira mapya.
Na katika mambo ambayo sisi kama wana wa Mungu tunapaswa kuwa na maarifa na kujua jinsi ya kuenenda ni juu ya utoaji wa sadaka. Na katika majira mapya ambayo mtu anapewa na Mungu au majira mapya ambayo utaingia au umeingia katika maisha yako, Mungu atakusukuma kutoa sadaka wakati mwingine ambazo ziko nje ya utaratibu wa kawaida ambao umejiwekea katika maisha yako. Na tukaangalia juu ya Nuhu, jinsi ambavyo alitoka kwenye safina akatoa sadaka, lakini tukaangalia pia yule mama wa Sarepta jinsi alivyotoa sadaka kwenye msimu aliokuwa haujui, ila Eliya alikuwa anajua alichokitamka juu ya ile nchi ni kitu gani. Akamwambia yule mama, nitengenezee mimi kwanza. Na alitaka yule mama aachilie ile sadaka ili apate kutembea kwenye msimu ambao au kwenye majira ambayo ameyaingia kwenye maisha yake. Na yule mama alipotoa aliishi, lakini kama angekula angekufa. Alipotoa aliishi, lakini kama angekula angekufa. Na kuna mambo ambayo katika maisha yetu ukiomba unapata, lakini kuna mambo ambayo usipotoa hupati. Kuna mambo ambayo ukiomba Mungu anakupa, lakini kuna mambo ambayo ukiomba tu bila kutoa, kuna mahali huwezi kuvuka katika maisha yako. Ninachotaka kuzungumza hapa, nitoe mfano mmoja kabla hatujaenda mbali sana. Kuna ndugu mmoja ana duka lake maeneo ya Manzese pale, na yule ndugu wakati nimeenda dukani kwake, tulikuwa tunanunua hapo vitu kipindi fulani, lakini akaniambia kila nikiweka pesa hapa huwa inaibiwa. Nikiweka pesa lazima ibiwe, nikiweka 200,000 lazima itoke hapo zaidi ya 30,000, lazima itoke zaidi ya 30,000, 40,000. Aliponiambia hivyo siku ya kwanza, ya pili bado linatokea, tukaomba bado linatokea. Nikachukua mimi 200,000 yangu nikamwambia weka hii 200,000 hapo hapo unapowekaga za kwako. Akaweka ile 200,000 mahali anapowekaga za kwake. Ikakaa siku ya kwanza akihesabu zipo, ikakaa siku ya pili akihesabu zipo, ikakaa siku ya tatu akihesabu zipo. Nikaja siku ya nne nikamwambia zile hela zangu zipo. Akaniambia hela zako zipo. Akaniambia kwa nini za kwako haziibiwi? Nikamwambia hebu sasa jaribu kuweka za kwako tena. Akaweka za kwake, tukaendelea kuongea. Tulivyokuwa tunaendelea kuongea, akaingia kuziangalia tukiwa pale pale, zimeshaondoka 30,000. Akaniambia mtumishi, hata hujaondoka hapa tayari ona wameshachukua. Nikamauliza unatoaga fungu la 10? Akaniambia mtumishi, kwenye biashara natoaje fungu la 10? Unatoaga fungu la 10? Akaniambia hebu nifundishe namna ya kutoa fungu la 10. Ndio tukapita naye kwenye shule ya fungu la 10, kwa sababu hela yake ilikuwa inachukuliwa. Ni dalili mojawapo ya kwamba fedha yako haina ulinzi, na ulinzi wa uchumi wako haupatikani kwa maombi, unapatikana kwa kutoa fungu la 10. Nitamkemea yule alaye. Hawezi kukemea yule alaye kwa kuomba, anakuambia leteni zaka kamili ghalani. Ukitoa fungu la 10 ndio inayoachilia ulinzi. Nimependa kukupa huo mfano unielewe ya kwamba kuna maeneo unaweza kuomba Mungu akakupa, lakini kuna maeneo ukiomba peke yake bila kutoa uvuki. Wangapi mmenielewa hapo? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Na jana tulizungumza hapa, tukazungumza juu ya kwa nini Mungu yuko makini sana na mahali unapotoa sadaka. Kwa nini Mungu yuko makini sana na mahali unapotoa sadaka? Kwa lugha nyingine, Kwa nini Mungu hakuruhusu kutoa sadaka mahali popote pale? Na tuliangalia kile kitabu cha Kutoka mlango wa 22 ule mstari wa 20. Kitabu cha Kutoka mlango wa 22 mstari wa 22, mstari wa 20. Mtu atakayemchinjia Mungu sadaka isipokuwa ni Mungu aliye hai peke yake, na aangamizwe kabisa. Na tukaona jinsi ambavyo Mungu yuko makini na mahali ambapo unatoa sadaka. Na jana tulitaja kama sababu tano. Tulisema sababu ya kwanza, sadaka unapotoa inaenda na moyo wako. Unapotoa sadaka inaenda na moyo wako. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Sadaka unapotoa inaenda na moyo wako. Tumesoma kile kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21 jana, tukaangalia juu ya Biblia inavyosema, Biblia inavyozungumza pale kwa habari ya hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Lakini sababu ya pili ya kwa nini Mungu yuko makini na mahali unapopeleka sadaka, sadaka inakuunganisha katika ulimwengu wa roho. Sadaka inakuunganisha katika ulimwengu wa roho. Maana yake unapotoa sadaka unakuwa connected katika ulimwengu wa roho. Ukitoa kwa Mungu aliye hai unakuwa connected katika ulimwengu wa roho, lakini kwa Mungu aliye hai. Ukitoa sadaka kwa miungu mingine, vivyo hivyo unakuwa connected kwenye hiyo miungu uliyoitolea sadaka. Lakini sababu ya tatu tuliyoisema, sadaka inakuungamanisha. Hebu sema inaungamanisha. Na jana niliwaeleza kwa kirefu, inakuungamanisha na Mungu unayemtolea. Na tumesoma tena kitabu cha Hesabu 25 jinsi ambavyo wale watu wakati wameingia Shitimu na wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, ni kwa sababu walialikwa sadakani, sadaka wale watu walizomtolea Mungu wao aitwaye Baali Peori. Na Biblia inazungumza pale walipojiungamanisha, ile roho ya yule Mungu ilianza kuwafuatilia kwenye maisha yao. Kwa hiyo sadaka inakuungamanisha, na ndio maana Mungu haruhusu kutoa sadaka kwa miungu mingine, maana unaungamanishwa na hiyo miungu. Ukiungamanishwa na hiyo miungu, kuna kuwepo uhalali katika ulimwengu wa roho wa ile miungu kukufuatilia. Hayo maroho yanayopatikana kwenye hiyo madhabahu isiyo ya Mungu uliyotoa yana uwezo wa kufuatilia maisha yako, kwa sababu sadaka yako imekuungamanisha na yule Mungu. Jambo la nne tulilosema, sadaka inaongea kwenye madhabahu. Sadaka inaongea kwenye madhabahu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ni habari ya Kornelio. Lakini tukasoma pia kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema, inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Na tunajua damu ya Yesu ni sadaka. Lakini jambo lingine ambalo tulilizungumza jana ambalo nataka tuendelee nalo leo tena kidogo ni kinachopatikana katika utoaji wa sadaka. Kinachopatikana katika utoaji wa sadaka kinagusa kizazi hata kizazi. Kinachopatikana katika utoaji wa sadaka kinagusa kizazi hata kizazi. Na hii ni sehemu mojawapo ngumu sana kwenye sadaka. Hii ni sehemu ambayo ni ngumu sana kwenye sadaka. Unapotoa leo, unapotoa sadaka yako leo, kinachopatikana katika utoaji wako hakiishii kwako, kinawagusa hata na watu wengine ambao hata inawezekana hawakushiriki Kutoa hiyo sadaka iliyotolewa. Na tumesoma kile kitabu cha Waebrania mlango wa 7 ule mstari wa 9 na wa 10, na jana tuliueleza kwa kirefu sana. Tena yaweza kusemwa ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10 hapo Melkizedeki alipokutana naye, kwa sababu alikuwa katika viuno vyake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Ni ambacho tumezungumza hapa ni kile kinachopatikana baada ya kutoa. Kama ikipatikana baraka kwa utoaji wa mtu, ambayo ni baada ya mtu kutoa mahali sahihi, kutoa kwa usahihi na kwa wakati ulio sahihi, kinachopatikana pale kama ni baraka ina uwezo wa kumgusa Isaka. Baraka ina uwezo wa kumpata Yakobo, na hiyo baraka ina uwezo wa kumpata mpaka Lawi. Na tunaona zile baraka zilizopatikana kwa utoaji wa Ibrahimu wa fungu la 10 kwa Melkizedeki ziliwasaidia watoto wake, zikamsaidia mpaka mjukuu, na yeye tunaambiwa alitoa. Maana yake kama ingekuwa Ibrahimu angetoa kwa waganga wa kienyeji, kama Ibrahimu angetoa kwa miungu, kama ni laana, kama ni mambo mabaya yangepatikana pale, yangeenda kizazi hata kizazi. Hata kama kuna mmoja ataamua kusimama asipojua namna ya kushughulikia hizo sadaka kwanza, anaweza akajikuta amefungwa kwenye sadaka ya Ibrahimu wake wakati yeye ni Lawi. Wangapi mnanielewa kitu tunachoongea hapa? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hapa nataka tuangalie kwa ufupi madhara ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Madhara ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Sitafundisha kwa muda mrefu sana leo, tutaongea tu kwa kifupi sana. Madhara ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Kumbuka tunataka tuingie kwenye maombi kushughulika na hizi sadaka ambazo zimetolewa au ulitoa au zilitolewa na mtu wa karibu sana na wewe. Madhara ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Na tunataka tutaje pointi kadhaa. Jambo la kwanza, sadaka zinapotolewa kwa miungu mingine, mioyo ya watu inakuwa migumu juu ya Mungu na kuabudu sanamu. Mioyo ya watu inakuwa migumu sana juu ya Mungu, na wengi wanaishia kuabudu sanamu. Wengi wanaishia kuabudu sanamu. Mioyo ya watu kuwa migumu juu ya Mungu, na watu wanaishia kuabudu sanamu. Kwenye mabano hiyo point unaweza ukasema watu wanabanwa moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Watu wanabanwa moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Ni kati ya madhara makubwa sana ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Na kumbuka tulisema inawezekana sio wewe umetoa, au ni wewe ulitoa ukifikiri umetoa mahali sahihi, lakini kumbe umetoa mahali pasipo sahihi. Au inawezekana kuna mtu wa karibu sana na wewe ambaye ametoa na anaendelea kutoa hizo sadaka. Sasa kinachotokea, sadaka kazi yake mojawapo tumesema inamuungamanisha mtu na yule Mungu aliyemtolea sadaka, na pia sadaka inamuunganisha mtu katika ulimwengu wa roho. Sasa Inapotolewa sadaka kwa miungu mingine, mioyo ya wale watu inaelekezwa kwa ile miungu. Mioyo ya wale watu inaelekezwa kwa ile miungu kwa sadaka iliyotolewa. Ghafla watu ndani yao ule moyo wa ibada waliokuwa nao, wanashangaa siku kwa siku unapotea. Unashangaa watu ni wagumu wa ibada. Watu wanakuwa wagumu kuja kanisani. Achilia tu ile ibada ya pale nyumbani ya kuomba pamoja, wanakwepa. Lakini hata kanisani unaweza ukapambana nao kwenda ibadani, mkagombana, lakini hajisikii kwenda kanisani. Kuna watu wengine mko hapa mnatutazama saa hii, ambao ni watu ambao mlikuwa waombaji kweli, ni watu ambao hofu ya Mungu ilikuwa imejaa juu yako, ni mtu ambaye ulikuwa unampenda Mungu na unamtumikia kwa bidii, lakini angalia leo bidii yako ilivyokaa. Matokeo ya kutoa sadaka kwa miungu mingine, kadri wanavyotoa na wewe hujui namna ya kuomba. Nataka nikwambie, unaweza ukawa uko vizuri sana kiroho, lakini baada ya muda zile sadaka zinaanza kuathiri maisha yako ya ibada. Unaweza kusikia mtu anakuambia, mtumishi, nilikuwa naweza kuomba masaa 6, lakini leo nikiomba nusu saa nimelala. Mtumishi, unajua kipindi niko 1 2 3 nilikuwa na uwezo wa kutumika, nilikuwa na uwezo wa kufanya 1 2 3, limepotelea wapi? Sababu mojawapo, kuna sadaka zimetolewa mahali ambazo zimeathiri moyo wako wa ibada. Moyo wa ibada ukiharibiwa ndani ya mioyo ya watu wa familia, kazi inakuwa ni kubwa sana hiyo familia kusogea kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana unakuta katika jambo hili watu wanaoathirikaga sana na hili jambo ni watoto wa kiume. Katika eneo ambalo adui anapambana na sisi wa kiume ni kupambana nasi tusipende ibada, kupambana na sisi tusipende kanisa, tusipende kumtafuta Mungu. Angalia familia nyingi, unakuta watoto wa kike kanisani hawana shida sana, cheki wa kiume. Tazama jirani yako kwa mbali, hata kama yuko mbali vizuri, mwangalie tu usoni. Tupungiane wana wa Mungu. Wangapi mmenielewa jambo hili? Watoto wa kiume katika familia nyingi tunakutana na shida ya kubanwa moyo wa ibada. Hatupendi kwenda kanisani. Tutakupa kila aina ya sababu. Tutakwambia unajua mama nguo. Tunaweza tukaeleza sababu ambazo hata wewe huzielewi. Mama, unajua sijisikii vizuri. Wakati mwingine unataka kwenda ibadani. Unajua kuna kipindi nikiwa nimeokoka kabisa na namtumikia Mungu, nimeamka tu siku ya Jumapili eti nasikia usiende kanisani. Unajua najaribu kutafuta labda ni roho wa Bwana. Hivi kuna saa kuna roho wa Bwana atakwambia usiende ibadani? Na mimi nataka kuomba, hebu Roho Mtakatifu niambie kama ni wewe. Tayari kuna kitu kilishaanza kupita kwamba unataka kwenda wapi. Masadaka yaliyotolewa, watu wanatakiwa waabudu hii miungu huku, watoe matambiko. Wewe unaenda wapi kumtumikia huyo Mungu? Sikia, lakini damu ya Yesu inapotumiwa sawa sawa, nataka nikuambie moyo wa ibada wa familia utarudi mahali pake ambapo Mungu amepakusudia. Kanisa, Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, madhara ya pili, tabia mbaya kuingia kwenye familia. Tabia mbaya kuingia kwenye familia zinazolenga kuharibu majira mapya ya mtu. Tabia mbaya kuingia kwenye familia au kwa watu zinazolenga kuharibu Majira mapya mtu aliyoyaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia mbaya zinaingia. Tuliposoma kile kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nataka turudi wote pale, fungua Biblia yako, turudi wote pale kwenye kile kitabu cha Hesabu mlango wa 25 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka tuone wote pale kwenye kile kitabu cha Hesabu. Anasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza. Hebu sema wakaanza. Hebu sema wakaanza. Watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Na Biblia inasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Nataka uone lile neno, watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Wakaanza. Maana yake sio tabia iliyokuwa imeonekana muda wote, ila walipokaa Shitimu na wakaalikwa sadakani, wakatoa sadaka kwenye miungu yao ya wale watu wa Shitimu, na walipotoa zile sadaka wakala na chakula wakati wanatoa hizo sadaka. Biblia inasema automatically watu wakaanza kuzini.